Hello, mambo vipi? Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Tanzania Kwanza TV. Leo katika tips za Dimple nimekuandalia kitu kizuri sana. Leo nataka kuongea na wewe mwanakaka, mwanababa, mwanamume ambaye unaelekea kuingia katika mahusiano ama upo tayari katika mahusiano. Nataka nikupe aina 10 za wanawake. Aina 10 za wanawake. Kuna aina 10 tu za wanawake. Ni aina gani hizo? Basi tuende sote mpaka pale ambapo nitatamatisha. Aina ya kwanza ni mommy types. Mommy types ni aina gani ya wanawake? Mommy types ni aina ya wasichana au wanawake ambao huonyesha tabia za umama. Hupenda kujali kupita kiasi, lakini pia mfano katika mahusiano usipomtumia SMS ama usipomtumia ujumbe kwamba nimefika nilipokuwa naenda, tarajia kupokea simu zaidi ya 10 katika simu yako. Tuna aina ya pili ya wanawake, inaitwa the listener. Hawa ni wanawake wa aina gani? Ni aina ya wasichana au wanawake inayopendwa sana na wanaume wengi zaidi duniani. Wapole, wenye nidhamu, wanyenyekevu na huonekana kujali sana. Huwa ni wasikilizaji sana bila kuhukumu au kuwa na usumbufu wowote katika mazungumzo yao. Lakini katika mahusiano huonekana ni wakimya sana, na ikiwa utapewa nafasi ya kuzungumza ni watunzaji sana wa matukio. Lakini siku ikitokea ugomvi akapata nafasi ya kuongea, atapanga mtiririko wa matukio yote, na ikiwa ni ugomvi mkubwa, wako tayari kuvunja mahusiano au kufanya jambo lolote baya. Tuna aina ya tatu ya mwanamke inaitwa superwoman. Nadhani hii inasikika sana, superwoman. Superwoman ni aina ya wasichana au wanawake ambayo huwa ni wagumu kwa asili yao. Vipaumbele vyao wakati wote huwa ni malengo yao. Wanafanya kazi kwa bidii, huwa ni wagumu sana kuelezea kile wanachokipitia. Hupenda sana kuungwa mkono maamuzi yao. Hawapendi kuhukumiwa au kukataliwa ama kutiliwa mashaka. Wanapenda kujitegemea zaidi. Huwa na miemko sana katika ufanyaji wa mambo yao. Kwa hiyo hukosa utulivu kuficha hisia zao. Ikiwa umepata mtu wa aina hii katika mahusiano, inahitajika kuwa mwangalifu sana juu ya matendo yao, kwa sababu haijalishi ana nguvu kiasi gani, lakini wao wanahitaji mtu wa kuwaangalia sana. Tuna aina ya nne, hii inaitwa perfectionist. Ni aina ya wasichana ama wanawake wanaopenda kufanya mambo yao kwa uzuri na umakini mkubwa, wanaopenda kutii kanuni na taratibu kulingana na mazingira waliopo. Ni wenye nidhamu, lakini pia hupenda usafi na kuangalia vitu vyao katika ubora. Hawapendi kukosolewa, hupenda kusapotiwa na kusifiwa na katika kila kitu wanachofanya. Katika mahusiano huwa ni wazuri ikiwa utaendana nao, lakini huwa ni wasumbufu sana ikiwa utaenda kinyume nao. Tuna aina ya tano. Aina ya tano inaitwa Panda Girl. Panda Girl ni mwanamke wa aina gani ama ni wasichana wa aina gani? Panda Girl ni aina ya wasichana ama wanawake ambao huwa ni wavivu sana, yani wavivu kupitiliza. Hupenda maisha ya starehe yasiyochosha miili yao. Hupenda kufanyiwa kila kitu na ni ving'ang'anizi kupita kiasi. Ikiwa watataka kitu wanachokipenda, wanataka wakipate muda huo huo katika mahusiano. Hupenda maisha ya bata sana, ni wasumbufu, hupenda kila muda waonekane usoni kwa mwanaume aliye naye katika mahusiano. Ikiwa huna TV, basi yeye ndio atakaye kuwa video yako. Ni aina ya wanawake ambao wana uwezo wa kumtengenezea mwanaume ratiba ya maisha yake kutokana na mimko yao. Lakini tuna aina ya sita inaitwa Boss Lady. Boss Lady ni aina ya wanawake hodari, huru na wasioogopa kusema mawazo yao. Wana ndoto kubwa sana na ni waongeaji, hupenda kutetea haki zao. Ni wanawake wenye ujuzi na huonekana jasiri kupitia mafanikio yao. Lakini waaminifu, hupenda mamlaka, hupenda kujitegemea katika mahusiano yao. Hupenda kumiliki na kuongoza kila kitu. Wanapenda kuongoza kwani hujiona ni wenye mamlaka. Huwa hawana hofu, huamini wanaume na wanawake ni sawa. Wana uwezo wa kuongoza na kunyakua fursa mbalimbali.
Hawapendi kushughulikiwa kama watu wengine wa kawaida. Ni wabinafsi sana hawa watu, lakini huwa wanajua nafasi zao ziko juu, hivyo watakupiga vita ikiwa utaingilia malengo yao. Tuna aina ya saba inaitwa drama queen. Hapo ndipo patamu. Drama queen ni aina ya wasichana au wanawake ambayo hupenda kuzidisha hali walizopewa, iwe ni katika maumbile yao ama katika maisha yao ya kila siku. Hupenda kukopi sana katika kila kitu wanachokiona. Huwa sio wabunifu, wanapenda kujaliwa na hupenda kuwa tegemezi sana, hata kama wanaweza kujitegemea wenyewe. Katika mahusiano huwa ni kinyume na Panda Girl. Wanapenda muda wao mwingi wawe chini ya uangalizi wa mwanaume. Huwa hawapendi wanaume zao waonekane na wanawake wengine, hata kama wanakuwa marafiki tu wa kawaida. Patachimbika. Wana wivu sana katika mahusiano. Tuna aina ya nane inaitwa the Need. The Need ni aina ya wanawake wenye akili, wenye ufahamu na wanaojifunza mambo mbalimbali. Hupenda maisha yao binafsi, hawapendi maisha ya kuigiza. Huwa ni wenye malengo wanaoyatamani kuyafikia katika mahusiano. Utapata wakati wao ikiwa watamaliza masomo yao ama kufikia malengo yao. Ni wenye ushawishi mkubwa, ni wenye marafiki wengi sana. Hawapendi kusifiwa na kuonekana tofauti na mwanamke mwingine. Hupenda kuonekana wenyewe ni wa kawaida tu. Tuna aina ya tisa au wanaitwa the guys girls. Ni aina ya wasichana ama wanawake ambao hupenda zaidi ushirika na wanaume. Hupenda kufanya mambo ya kiume na wakati mwingine kuonekana katika muonekano wa wanaume. Huwa ni wenye malengo makubwa sana, lakini pia huwa ni wenye nguvu na ushawishi. Ikiwa atakuwa na jambo lake, lazima atahakikisha linafanyika. Huonekana kama ni wenye ndoto kubwa kupitia mawazo yao. Katika mahusiano yao, mara chache sana kutazama urafiki wake na mwanaume katika mambo ya kimapenzi. Anaweza kuwa na mpenzi ambaye wanashiriki mara moja na kwa wakati, wanajulikana kama tomboy. Tuna aina ya 10 na ya mwisho ambayo inaitwa fashionista. Ni wanawake ambao ni wabunifu sana na wana mitindo. Huonekana vizuri wakati wote. Kama sio kumpenda, basi utamtamani tu wakati utakapokutana naye. Wanajua ni bidhaa gani ipo sokoni, ni bidhaa gani ni toleo jipya. Mavazi yake yanaweza kuwa ni bei rahisi, lakini ni wanawake wanaojua kujipangilia sana. Ni wanawake wenye mvuto, ni wanawake wenye mizunguko sana. Wanapenda kusafiri na wanapendelea kuonekana katika kila sherehe. Asante kwa kuwa na mimi. Usisahau ku like na kusubscribe. Lakini pia dondosha comment yako kama unataka tuongelee nini, unataka kujua nini, na mimi nitakwenda kupita nayo kipindi kijacho, nitafanya ambacho umekitaka.